Haya, tumekuuliza Juma, sio yani hii ya mke huyu, mke wa
Mm. Mm.
Mke wa kwanza.
kwanza ambaye juzi kwenye nani Superwoman. Ni Superwoman au ni wapi?
Ah, na ile ilikuwa
Kwenye nani kwenye Maabandindindi alipanda naye kwenye
Mahaba Ndindindi alikuja naye.
alipanda naye
kwa hiyo ile chali.
Ile sasa ile kwa watu wanavyosema ni chali.
mchana.
Bado naendelea kufanya uchunguzi.
Alafu Dida sio ya kwanza, alishaoa akaacha, alafu ndo akachukua yuyu.
Hii ndoa ya pili. Huyu anaelewa leo ya tatu.
Hii ya tatu.
No doubt.
Mm.
No, mtoto wa Kiislamu.
Ni mtoto wa Kiislamu.
No doubt.
Na ana uwezo, kwa nini asiwe hata wanne hata sita oa?
Kwa na yuko wapi?
Mimi nanunuza mie tena.
Kwani ndugu ana udugu na Juma?
Na udugu naye. Mimi nakuletea taarifa, ndoa ipo haipo.
Kwa nini wewe si ndio wewe wa Tanga?
Yaani ulivyoyasikia,
Wewe si wa Tanga mwenzi wewe.
Huyu Kigoma, wewe Tanga,
wewe
Mimi Kigoma, wewe Tanga.
tukuulize ndugu yako yuko wapi?
Tuambie ndugu yako yule.
ulivyoyasikia sasa.
Yaani nilivyowasikia wanavyosema kwa mujibu ya watu, nilivyonukuu, inavyosemekana kwamba ndoa hamna.
Ulivyoyasikia. Mm. Mm. Inavyosemekana.
Ndio maana anko Haji anaenda kuoa sehemu nyingine.
Na anamuoa ex wake.
Mm.
Anaenda kuoa ex, alikuwa ex wake.
Alikuwa ex wake.
Huyu Ruby alikuwa ex.
Umeona kazi?
Alikuwa ex.
Wa Manara.
Mm.
Umeona kazi jamani ya ex, msiwadharau.
Mm.
Msiwadharau jamani.
Msiwadharau ma ex.
Msigombane kwa ugomvi.
Manake kuna leo na
Na
Na kesho.
kesho.
kesho hujui nani anakuja kukustiri.
Mimi ndio maana sigombani nao.
Haya, baada ya huyu bibie kukataa, dada yake Ruby kukataa, bibi harusi wetu mtarajiwa.
Sitaki ugomvi na mtu mimi.
Bwana, kuna huyu tulipata wakati wa kuongea na dereva Dida.
Dereva.
Dereva ambaye anamuendesha bibi harusi.
Okay.
Huyu hapa tumsikilize, alafu ndo utaelewa.
Yaani we Juma. Haya.
Nikasikiliza nikaona yanayozungumzwa, yani ni mambo ambayo niliiona tangu juzi, lakini nilikuwa sijaijua. Yani huyo binti huyo anasemekana anamuoa. Kuna dada mmoja hivi nilimkodisha gari, mimi nafanya issue ya kukodisha magari, niliunganishwa naye nikamkodisha gari, nikampelekea gari pale airport. Naishi ni huyo alikuwa anakaa wapi huku maeneo ya Pugu Mnadani. Sasa juzi nilipofuata gari nikaja naye nikamwacha maeneo ya airport. Njiani alipigiwa simu, sauti nilikawa nasema sauti sio ngeni, ila nilikuwa sijaenda moja kwa moja kwamba ni sauti ya Haji. Nilipopata hizo habari nikaunganisha na ile sauti ni ya Haji. Nilipopata gari kuta kutolewa mahali, kuzingatia sana kwamba ni mtu ambaye sasa nipo njiani, alipopigiwa simu na Haji anaambiwa sasa ndio itabidi tukafunge huko huko Temeke, maana ilikuwa ni mzozo wa sehemu mbili, yani ilikuwa ni Temeke, kati ya Temeke na wapi sijui.
Mm. Ndio. Mm.
Haji akawa anaangalia Temeke, akawa tena anamsisitizia huyo demu, bwana, sitaki picha yoyote kwenye harusi, sitaki mtu aingie na simu aanze kupiga picha, sitaki picha yoyote kwenye harusi.
Ndio. Mm.
Sasa nilikuwa sijazingatia sana kwamba ni Haji, ila sauti ilikuwa sio ngeni. Sasa leo niliposikiza kipindi nikaunganisha matukio, nikasema inawezekana ikawa ndio hiyo.
Basi nashukuru.
Anaitwa nani? Anaitwa Ruby, sijui Ruby.
Mm.
Anajiita Ruby.
Ndio, una namba yake unaweza kutusaidia?
Namba yake ya simu ninayo mimi, nawasiliana naye sana kila siku yani, kwa sababu kuna lotion zake aliniachia nimpelekee dada mmoja pale Tabata.
Ndio.
Sasa na mimi nikawa nimejisahau mpaka jana sijazipeleka. Jana tena akanipigia simu nikamwambia mimi niko busy, akanitumia hela nimpe mtu wa bodaboda amwachie dada lotion hizo.
Ndio, basi tusaidie namba yake, itakuwa umetisha sana.
Sawa sawa, pamoja mkuu.
Shukrani, shukrani.
Dereva hana kazi.
Kazi ana.
Dereva kazi huna. Kumbe dereva ulikuwa unasikilizia tu.
Sasa si dada anajifaragua.
Anasikia sauti.
Anasikia sauti kana, hii sauti ya Haji Manara hii.
Anasema mbona kama sauti naijua. Yaani alivyosikiliza jana kipindi ndio sasa akaunganisha doti
Akavuta.
Mm.
sasa. Haji kasema hataki kamera.
Mm.
Hataki mwandishi wa habari.
Hataki picha, hataki mwandishi wa habari.
Hataki chochote.
Kimya kimya.
Sasa si ndoa za mwezi wa Ramadhani ndo zilivyo.
Aka kwa Ramadhani ndio una sherehe jioni.
Sasa paka kamera utaki.
Mm. Si ndoa za uji hizo.
Mambo ya Yanga tena, hata wachezaji wa Yanga wasiwepo kwenye shughuli jamani, vibaya hivyo aje.
Haji hata mimi dada yako wa Yanga.
Dida wewe si umealikwa?
We babu samahani, sio kila sehemu naenda naalikwa ndugu yangu. Usinitie kichomi mimi.
Kwa hiyo bi harusi Ruby ndoa veterinari.
Veterinary Temeke ex
Na inasemekana ilikuwa ex wake.
Kwa ex wake.
wake. Na posa imetolewa juzi Jumanne, leo Alhamisi saa 2 usiku inshallah, panapo majaliwa ndugu yetu Haji Manara.
Kwa umbea wetu atabadilisha masaa.
Mimi nitakuwepo pale. Mimi nitakuwepo, picha ya kwanza nitaiposti, Dida nitakutumia.
Mm.
Nakwambia nitakuwepo na nitafika.
Yaani nitakuwepo na nitafika.
Wewe nakuaminia.
Natamani
Sisubiri kualikwa.
Wewe mnywa moringa nakuaminia.
Yaani sisubiri kualikwa.
Yaani we mnywa moringa, chai ya moringa inamfanya Juma Lokole anakuwa na nguvu,
Mnywe nini?
Futuru yangu.
anaingia popote.
Macho yanaona.
Macho yanaona, ana zoom.
Futuru yangu ya kwanza leo Temeke. Nitafutieni sehemu nzuri wanauza futari nzuri kabisa. Nikakae ni futari nisubiri saa 2.
Sasa pa unajua unaenda kufuturu wapi?
Kwa hiyo ualikwi kumbe ndugu yangu.
Wakati
Sitaki hata kualikwa, kualikwa tunasikia mambo yenyewe watu 10.
unaenda veterinary unasubiri pale Mwembe Yanga.
Ndio nitafuturu Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga pale kuna watu kuna kina mama wanafutulisha pale.
Mwembe Yanga kuna sehemu gani ya kufuturu? Pazuri, futari tamu.
Pazuri.
Bwana wewe unataka utamu, unataka habari.
Wewe utakabali.
Kwanza nipate nguvu.
Kwa leo kunywa tu vya kawaida.
Vya kawaida eh?
Havitaweza kuja kuwa vitamu kama vile unavyokulaga.
Au tembea na chai bora tea bag ile.
Ila leo wewe kachukua habari. Yaani Juma nikiona picha ya kwanza umepiga, yani Juma mimi na kuambia Juma mimi nitaona yani wewe chai bora kilele cha ubora.
Dida, mimi leo picha ya kwanza utaniona pale.
Labda Dida, unasemaje ukiwa kama shabiki wa Yanga na msemaji wako leo anaongeza mke wa pili?
No doubt.
Yuko vizuri.
No doubt, kwa sababu ngoja nikwambie tu. Si wanaume Mwenyezi Mungu ameruhusu wake wawa
Mambo yente yente.
Wanne.
Wanne.
wanne. Umenielewa? Sasa ni
Mashallah.
Hakuna ubaya.
wewe mwenyewe so mashallah kwangu mimi nasema tu mashallah, usinirudie mie. Mashallah watakaolewa wake wawili wawili no problem. Umenielewa? Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri. Ndoa sio kificho, ndoa ni furaha.
Ndio.
Wanasema ficheni uchumba, tangazeni
Tangazeni ndoa.
Tangazeni ndoa.
ndoa. Kwa hiyo ndoa ni kitu kizuri.
Naku
Mimi namtakia kila laheri msemaji wetu wa Yanga.
Na hata mimi
wa Yanga.
Basi inshallah.
na niwatakie moyo wa uvumilivu na moyo wa subra wanawake wote, sio tu Haji Manara peke yake anaongeza. Inawezekana leo pia kuna wanaume wengi wanaongeza wake watatu, wa pili, wengine wanne.
Waongeze tu kwa kweli.
Mashallah Juma. Kwa tuwape tume kwamba ni vitu vya kusaidiana, ni vitu vya pamoja.
Na hii inanikumbusha ndoa ya Uchebe na Shilole. Ilikuwa ilifanyika kwa Babu Tale, Mheshimiwa Babu Tale. Wengine simu.
Babu Tale ndo alikuwa mshenga.
Wengine simu unaweka kwenye cup. Yes. Irene Uwoya Dogo Janja hivyo hivyo, simu unaweka kwenye cup.
Irene Uwoya na Dogo Janja ndio ilikuwa tatizo.
Ilikuwa tatizo yani.
Yaani ukionekana na kamera unatolewa nje.
Lakini
Mbio unafukuzwa.
zile picha waliposti wenyewe baadaye.
Wenyewe wenyewe.
Baadaye waliposti wenyewe.